Talk, let's talk. Let's talk, let's talk.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sharifa binti Haya, mtarajiwa wa Ismail Ibrahim. Natoa shukurani zangu kwa wageni wote waalikwa mliohudhuria sherehe hii. Nawapenda sana zaidi ya sana. Karibuni.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mahir, ni mhusika hapa ofisini Kanzuland. Tunayo furaha kumpokea ndugu yetu ambaye alikuja akasema anataka kuoa na akasema tumshauri anataka kuvaa vipi. Sisi kama Kanzuland ni wajibu wetu kumshauri kila mteja ambaye anakuja ofisini anataka kuoa. Kwa inshallah tushamwandalia vitu vyake, tunasubiri muda ufike ili tuweze kumpendezesha na nyie mtaona.
Kwa majina naitwa Medi, ni designer wa bwana harusi wa siku ya Holi. Nadhani mnamuona alivyopendeza, mavazi kuanzia kanzu, sendo, kila kitu unavyoona pale nimemdesign, na katika muonekano ule na zaidi ya muonekano ule pia na design watu tofauti tofauti. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kwa muonekano kama mliomuona nao bwana harusi. Karibuni sana Islamic Grooms, ndio habari ya mjini, wapambaji bora na tunasifika kwa kupamba na kuwapendezesha bwana harusi.
Kwa majina naitwa Tash, ni kaka wa bibi harusi. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika shughuli yetu ambayo itafanyika tarehe 25 Kivule. Karibuni sana. Kama kaka wa bibi harusi, tuna furaha sana kama familia, binti yetu anaolewa. Kwa hiyo tukuchukua nafasi hii tuambie tu wote karibuni sana, mtafurahi, kila jambo litaenda sawa, mpendeze, sababu bibi harusi amependeza, familia imependeza. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Sama Ausfis, ni mfanyakazi katika Maconverse Collection, Maconverse Chilling Sports. Tunafanya kazi kwa pamoja. Ni kakaangu, mtu wangu wa karibu sana, mkewe ambaye tunaenda kuoa, tuna mtu ambaye tushamuoa kwa sasa hivi, muda ambao tutakuwepo hapa ni mke wetu tayari, ni mtu wangu wa karibu sana, pia tupo karibu kama family. Tunashukuru sana kwa uwepo wenu hapa, kila mtu. Kiukweli nimefurahi sana, support yenu ni kubwa na naamini mmeenjoy kwa kilichoandaliwa, kwa sababu ni mmoja ya mtu ambaye nilikuwa nawasilisha mawazo mara kwa mara kama nikiwa mtu wa karibu yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Haji Atwa. Mimi ni mfanyabiashara mwenzake, ni mpakaji mwenzake katika ofisi yake. Kikweli tulimshauri sana ndugu yetu, bwana, hili jambo vipi, lini, jambo lini? Akatuambia hili jambo litafanyika. Kiukweli hatukuamini kama litafanyika, ila kwa mpaka hatua hii naona tunaelekea kuamini na jambo linaelekea mwisho mpaka tuko hapa. Ni vizuri na nishauri pia kwa vijana wengine ambao ni wakaribu wa Suma Maconverse, na sisi tufanye hili jambo.
Singida na Tanzania nzima sasa tumekufikia kikamilifu bila nukta ya shaka. Sasa Itigi TV inatoa nafasi za kutangaza biashara yako ili usikike kwa ukubwa unaostahili kupitia vipindi vyetu na mitandao yetu ya kijamii. Matangazo yote ya video, audio na picha tutayapeleka hewani kwa bei nafuu kabisa. Kwa mawasiliano ya haraka na uhakika, tupigie kupitia namba zifuatazo: 06127224 81 au 0699 14 27 88 au fika ofisini kwetu Itigi Majengo, karibu na stendi ya zamani. Hakuna kupata kigugumizi tena, ni Itigi TV pekee kwenye ubora wa kidigitali. Tunasema hivi:
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Na hapa nipo dukani Kanzurendi, nimekuja kucheki mavazi yangu ya siku yangu ya harusi tarehe 25 mwezi huu. Nimekuja kufanya fitting kwenye jambo langu, naona kila kitu sasa kishakaa sawa, tusubiri tu siku na muda. Mwenyezi Mungu atuweke uzima na uhai inshallah. Naitwa Maconverse, jina langu kamili Ismaili Ibrahim. Mke wangu nimetoka naye mbali kidogo. Mbali nikizungumzia mbali mbali ni family friend of course, naweza nikasema. Familia yake na familia yangu ni watu wa karibu sana. Kwa tumeanza huko mdogo mdogo, utani utani, mwisho wa siku tumekuwa na mahusiano. Mahusiano yetu yalianza tu kama utani. Siku ya kwanza anapeleka barua, hakuna mtu ambaye ameamini kulingana na the way tulivyokuwa tunaishi mimi na huyu bibie. Umenielewa? Kwa hiyo nimepeleka barua, watu wengi walikuwa hawakuamini, yani of course kwamba kulingana na mazingira tuliyokuwa tunaishi before. Kwa hiyo baada ya hapo peleka mahali, bado watu walikuwa wana shauku ya kuona kitu gani kinaendelea. Hadi leo tunaoana.